Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii nimekuletea swala ambalo nadhani limezidi kuwa kubwa sana. Hili linamuhusu Mwijaku na familia ya mwanadada Zuhura bin Sud maarufu kama Zuchu. Jambo hili limekuwa serious kupita kawaida na limechukua sura mpya kabisa baada ya Zuchu kwenda wazi kabisa na kutamka wazi kabisa kwamba atatumia kiasi chochote cha fedha kilichopo katika akaunti yake ili kumfunza adabu Mwijaku. Na amezungumza wazi kabisa kwamba ni kama kamkosea heshima mama yake na kamkosea adabu kabisa. Hii ni kutokana na kile ambacho kwa namna moja ama nyingine Mwijaku alikifanya kwa kujibizana naye, kwa kujibizana na mama yake hadharani, na wengine wakatafsiri kama ni dharau, wengine wakatafsiri kwamba ni kukosa hekima na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa Zuchu design kama amelichukulia kwa ukubwa na amesisitiza kwamba yule ni Mungu wake wa pili duniani, hivyo atafanya namna yoyote ile ili aweze kumshikisha adabu Mwijaku. Ni nini kilichosababisha haya yote? Ni kuhusiana na mkutano ambao waliufanya Mwijaku baada ya kuulizwa kuhusu kila alichokisema kuhusiana na kina Zuchu, ambako hapa aliweka wazi kabisa kwamba alimuonya tu kwamba si kitu kizuri kuhalalisha zinaa, lakini pia mama Khadija Kopa itafute pepo, yule ni Muislamu na anaijua vizuri dini, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kumkanya mwanae. Baadaye wakajibizana, mama Khadija Kopa naye akaja kajibu katika mitandao ya kijamii, walivutana sana na Mwijaku. Kizuri ambacho kitamlinda Mwijaku, hakuna tu sehemu yoyote ambalo aliandika kuhusiana na Khadija Kopa. Sasa Zuchu akaja hivi, huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani au sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida. Kwenu hakuna wazinzi? Hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamuongelee mama yangu kwenye press. Wallahi, I will use every single pain in my account. Wallahi nitakutolea mfano. Kwa maana ya kwamba atatumia kila fedha iliyopo kwenye akaunti yake ili mradi amtolee mfano Mwijaku. Zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuweka na mimi nazungumza na huyo unayesema wewe tumtafute, au unayesema wewe tumtafute. Wallahi nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzio. Mwijaku akamjibu hapa akasema hivi, Zuchu, mie sijamuongelea mama yako, yeye ndio kanifuata na kuniita jina Kipwite. Jiulize, nani kamfuata mwenzie? Na hapo nimekumbusha tu, sababu ni wajibu wangu kama Muislamu. Zuchu akaendelea akasema, Mwijaku usitie huruma kaka, hupokei simu zangu, ila ujumbe umeupata. Huyu mwanamke ni Mungu wangu wa dunia. I will do whatever for her, kwamba nitafanya chochote kwa ajili yake. Hajawahi kukukosea, hajawahi kukukosa, kutwa unamsakama. Na ukiona sikujibu, njia yako pekee ni kumwattack mama yangu. Wallahi, wallahi tuma, wallahi kwa hili hatutaandikia mate. Nimekustahimilia kama ungenisema utakavyo, sio ukae ukamkere mama mwenye umri sawa na wakuwa mama yako. Wewe ulimkamilifu sana, na kama usemavyo watoto wake yeye si wakamilifu, si ndio? Nadhani ni muda sahihi sasa wa wewe kwenda kupigania haki hii sehemu husika, utetee vizuri hoja zako. Na hii yote imekuja kipindi ambacho Mwijaku amezungumza na aliweka wazi juu ya kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Ni kweli watu wengi wamekuwa na mawazo tofauti, kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini kubwa zaidi alilozungumza Zuchu hapa ni kutokana na zile zile message ambazo nadhani nimekujulisha kuhusiana na Mwijaku, lakini pia kuhusiana na Khadija Kopa. Ni mambo yote ambayo yanahusiana na mambo hayo.
Ila kibaya zaidi, kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa bwana. Si kwa maana ya kwamba wanashindwa kuelewa, labda wanachukulia vibaya ama wamekataa kabisa kuelewa. Hapana. Kila mmoja amekuwa na namna ambavyo amechagua upande wake na namna ambavyo ameamua kuelewa jambo hili. Kwa Zuchu anachokilalamikia na kukipigia kelele ni mama yake kudhalilishwa. Lakini kwa Mwijaku anachokipigia kelele na kukilalamikia ni kwamba yeye ametimiza dini kwa namna yake, ametimiza nafasi ambayo kama Muislamu anatakiwa kuifanya. Kila mmoja amekuwa na nafasi ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza akafanya. Lakini kwake yeye bwana Mwijaku ametumia njia hiyo kutoa onyo kwa kina dada ambao walikuwa wanarushiana maneno ambayo kiukweli si mazuri, si mazuri hata kidogo, ni machafu kupita kawaida. Hapa alimzungumzia Mange Kimambi, alimzungumzia Gigy Money, alimzungumzia Zuchu, alimzungumzia Masha Love. Gigy Money hajajibu, Masha Love hajajibu chochote mpaka sasa, lakini wa kwanza kujibu alikuwa ni Mama Khadija Omar Kopa, kwa sababu alisema naye alimzungumzia kwa sababu walijibizana na wamejibizana sana. Aliyefuata ni Zuchu ambaye tunafahamu hata ungekuwa wewe kwa namna yoyote ile pale mama yako ambapo anajisikia vibaya ni lazima utakuwa upande wake, na ni mara nyingi kumekuwa na kasumba hiyo ya Watanzania, tuseme ni kama Waafrika ama dunia kwa ujumla, asilimia kubwa ni lazima tusimame na wazazi wetu. Hatukatai kwamba ndio wanatukosea na wao hukosea jamii wakati mwingine ama mara nyingine, lakini huwa inabidi tusimame nao kwa sababu ndio wazazi wetu, na ni lazima kusimama nao kwa sababu ndio waliotuzaa, ndio waliotuleta duniani, ndio waliofanya sisi tukawapo. Hakuna kitu kigumu kama kusimama na kuendelea kutizama mama yako akidhalilishwa. Ni kitu kigumu sana, na naweza nikavaa viatu vya Zuchu vile vile, hata kama Mwijaku alichokuwa anakizungumza kina ukweli ndani yake ama ni sahihi, lakini ukivaa viatu kama mtoto, mzazi ndo anafanyiwa hivyo ama mzazi ndo anabishana hivyo, lazima tu kuna namna ambavyo utajisikia. Na binafsi nadhani sijui, naweza nikasema tusubiri kuona nini kitatokea, kwa sababu Zuchu humo kajiapiza kupita kawaida na amesema amekuwa kimya muda mrefu akimvumilia na kumstahimilia Mwijaku, ila katika hili hatoruhusu kabisa tena aendelee kumpanda kichwani mama yake, kwa sababu amekuwa akimsakama mara kwa mara, na kwa madai ama kwa maelezo yake yeye anadai kwamba mama yake hajawahi kuingia ama hajawahi tuseme kumsema vibaya ama kumtafuta Mwijaku, ila Mwijaku ni yeye huwa anamtafuta. Pale ambapo Zuchu anashindwa kumjibu yeye, basi njia pekee anayoifanya ni kumshambulia mama yake katika mitandao ya kijamii. Waona maoni gani? Nadhani tusubiri kile kitakachojili, lakini ni wazi kabisa Zuchu ametangaza kumfunga Mwijaku na kumshikisha adabu. Hii ni hatari kidogo kwa sababu sijui niseme nini, lakini nadhani kuna hekima inatakiwa kutumika hapa. Kama si Mwijaku kwenda kwa Khadija Kopa kumwomba radhi kama amejisikia vibaya. Unajua wakati mwingine hekima, hata kama umekosea ama hata kama amekosea mtu mzima, ukitaka amani unaweza kumuomba radhi ili amani iwepo, lakini pia akamuomba radhi Zuchu mwenyewe na akae mbali nao, asijawazungumzie tena kabisa, aidha kwa mazuri au kwa mabaya. Nadhani inaweza ikawa ni approach ama njia sahihi sana kwa upande wake. Sijui wewe ndugu mpenzi mtazamaji una kipi cha kuzungumza, tuandikie hapo chini kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Instagram Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Tu follow huko na sisi tutafollow back, tutajadili mambo mengi zaidi na kuelimishana kama ambavyo tunafanya kila mara, kila wakati, kila uchao. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, na kama bado hujasubscribe, share na ndugu jamaa na rafiki kwa kubonyeza maandishi hayo hayo yameandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.